Kishindo cha Aboud Jumbe ambaye alikuwa anashutumiwa kwa kutaka kuvunja muungano, ikabidi ajiuzuru Dodoma, maarufu historia hii. Sasa yeye ndio alikuwa makamu wa rais, tunamweka nani hapo? Nalo swali hilo, tunamweka nani? Mwenyewe kwenye kitabu hiki anasema Mwalimu akimstahi sana Thabit Kombo, na akataka apate fikra ya Thabit Kombo anasemaje. Lakini Thabit Kombo alikuwa amelazwa hospitali KCMC. Basi Mwalimu akisema apelekewe ndege aje Dodoma hapa, ikawa ikayarishwa kumsubiri Thabit Kombo. Thabit Kombo alipoulizwa wala hakufikiria mara mbili, akasema nafasi hiyo ashike Ali Hassan Mwinyi. Na sababu anasema sababu ni kuwa mle mle ndani ya CCM kulikuwa na makundi mawili ya Kizanzibari, wale ambao walikomboa nchi na hawa vijana ambao watakuingia kwenye serikali, walikuwa yanavutana. Sasa yeyote katika wale ukileta, utakuwa wewe unaendeleza mgawanyo, mpasuko. Lakini yeye Ali Hassan Mwinyi alikuwa mtu wa nje, hana kundi lolote. Anasema kuwa hata pale nilipotajwa jina langu watu wote walifurahi, hata wale ambao walikuwa wanakinzani walifurahi. Sasa hii ndio hali ambayo ilimfanya na kitu kimoja lazima ufahamu kuwa Mwalimu alikuwa na watu wake, akafikiria kuwa angekuja kuchukua nafasi yake. Alikuwa na Aboud Jumbe, afu kaja kuwa na Sapeyi. Kwa hiyo akawa sasa kapata mtu ambaye yeye hata hakumfikiria katika fikra zake.
Sawa sawa. Uchumi huria
Sasa naam, kipindi kile hali ilikuwa ngumu, kusema kweli, hali ilikuwa ngumu.
ulileta manufaa gani kwanza kwa wananchi kipindi hicho?
Na serikali ikieleza ikasema kuwa sio makosa yetu sisi haya ambayo yanatokea na wananchi, ulimwengu mzima hii hali imekuwa ngumu. Sasa Ali Hassan Mwinyi yeye alipokuwa makamu wa rais, ndio rais wa Zanzibar kule, akasema jamani, mimi natoa ruhusa wafanya biashara ambao wana fedha zao waagize bidhaa tutokane na hii shida, na sisi serikali hatutamuuliza ile pesa kwenda wapi. Kwa kwanza ile jina la mzee Ruksa. Ikawa si muda mrefu umepita, ikawa maduka yamejaa bidhaa. Sasa alipokuja huku hali na ndio hali kwa ile ile yani ngumu. Nakumbuka watu walikuwa wanaweka foleni ya kubeba chakula, na ilikuwa haijapata kutokea. Ukiacha wakati wa vita ya pili vya dunia, ilikuwa jambo kutokea. Naye akasema nawapa ruksa, akafungua milango na madirisha, haya wafanya biashara tusaidiane. Ikawa hali imekuwa nzuri. Na nakumbuka katika hotuba yake moja akasema kina mama siku hizi wakienda dukani kununua mchele, kuna yale madebe wanaweka mchele, na yale kwa matatu manne matano. Sasa kina mama anachota hapa, anasikiliza na ananusa, maana mchele mpya una harufu yake, na ukiupika unatoa riha nzuri. Basi kama mambo yabadilika ghafla. Kwa hiyo ikawa Ali Hassan Mwinyi akawa watu wakampenda kuwa kafanya nchi imetulia, na akafungua mambo mengi sana ambayo sote tunafahamu.
Asante. Kuna barabara Ali Hassan Mwinyi, barabara ya Ali Hassan Mwinyi ilikuwaje hii?
Ile barabara historia yake ni Kitwana Kondo ndo alikuwa meya wa Dar es Salaam. Kitwana Kondo ndo Dar es Salaam, na akahisi kuwa kuna watu waliopigania uhuru nchi hii hawajapewa ile stahili zao wanazostahili. Akaamua atoe majina yao kuipa mitaa barabara. Lakini sasa kwanza na Ali Hassan Mwinyi